All right, we begin our broadcast now. Tanzania marked its 64th Independence Day amidst heavy security presence as police and the army moved to block the planned nationwide protests, which were linked to the disputed October presidential election. This, of course, despite widespread social media claims of unrest. Police maintain that there were no demonstrations today and insist that circulating videos are old or misleading. Our reporter, Sheila Chelangat, has the details.
In Dar es Salaam, Arusha, Mwanza and other major cities, streets that would typically be filled with Independence Day celebrations remain tense and unusually quiet.
Watu wamefungiwa ndani kama panya.
A nationwide security operation involving police, paramilitary units and the army swung into action early this morning, aimed squarely at preventing protests that activists had called for online.
Hivi ni ngao zetu.
Activists online reported protests in some neighborhoods, protesting the disputed October election that President Samia Suluhu Hassan won with 98% of the total vote. Tanzania Police Force spokesperson David Misime, however, doubled down on these claims, insisting that the reports of unrest were largely manufactured online.
Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025.
Police insist that the organizers of the protest did not file the mandatory notice and that no responsible entity claimed ownership of the planned marches.
Maandamano hayo ambayo yalikuwa anapewa jina la maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 mwezi wa 12 2025 kwa sababu hayajakidhi matakwa ya kisheria ikiwepo sheria mama, yaani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
International observers continue to call for calm and dialogue as Tanzania navigates post-election tensions. Sheila Chelangat for TV47.